Mtazamaji wa Global TV, leo tumetembelea katika shule ya Al Irshad International School iliyopo Masaki kupiga stori ama kuweza kujua vitu gani ambavyo vinaendelea kuhusiana na siku kubwa kabisa, siku ya wazazi, ambapo wamewatembelea watoto wao katika shule hii maarufu kama Family Day. Twenzetu tuweze kufahamu kwa undani zaidi.
Kumfundisha mtoto martial art kuna sababu kuu zaidi ya tatu. Kwanza ni kama self defense, lakini pia ni kumfanya kuwa mtu au mtoto kumfanya kuwa na afya ambayo imeimarika. Lakini tukiangalia jamii ya sasa jinsi ilivyokuwa na unyanyasaji wa kijinsia, tunajikuta kumwandaa mtoto kuwa mkakamavu au kumwandaa mtoto kuepukana na hizo mambo za unyanyasaji wa kijinsia, inakuwa ni vyepesi zaidi yeye kujilinda anapotokea au inapomtokea jambo lolote baya ambalo linatakiwa limtokee, basi anakuwa ni mwepesi ya kujilinda.
Ningetaka kuambia wazazi kwamba wasiwaweke watoto ndani ya nyumba. Kila mtoto mimi najua kwamba ana kipaji. Hata watoto wenye mahitaji maalum wana vipaji vyao. Kwa mfano, naweza tolea kwa mfano hapa wale watoto tunao. Kuna mmoja ako vizuri sana na IT lakini ana usoji. Kuna mwingine yani ni artist, yani anajua kuchora kabisa. Na kuna mwingine pia ako vizuri kwa kusoma.
Mtoto wangu nilianza kuona maendeleo like from the first week. Kibinafsi mimi ni mwalimu pia, lakini nimekaa na mwanangu, tunakaa tunasoma nyumbani, lakini when it comes to teachers hapa, they are doing their best kusema la ukweli.
Leo tuna maadhimisho ya siku ya kimataifa ya familia. Ni siku ambayo familia, wazazi, baba, mama, bibi wanakuja na watoto wao hapa shuleni kwa ajili ya kushiriki nao baadhi ya learning activities mbalimbali. Yaani baadhi ya kujifunza, kushirikiana nao kufanya baadhi ya kazi ambazo wanafunzi wanakuwa wakizifanya hapa shuleni. No. Leo ndo siku ambayo baba amepata fursa ya kushiriki katika uchoraji. Leo ndo siku ambayo baba au mama wamepata kushiriki kucheza na mtoto wao, kupika na mtoto wao, kushiriki katika ujenzi na mtoto wao, kushiriki katika matukio yote kuanzia asubuhi mpaka jioni ambayo mtoto wao anakuwa akifanya. Kulingana na dunia ilivyokwenda kasi kwa sasa, wazazi wako bize sana. Hivyo watoto wanakosa vipindi muhimu sana vya kuwa na wazazi wao. Kwa hiyo tumeiandaa siku hii kuwaleta pamoja, kutengeneza connection baina ya mtoto na mzazi. Lakini pia sio baina ya mtoto na mzazi tu, ni kutengeneza connection baina ya mzazi na mzazi. Na hivyo ndo tunavyofanya, na ndo lengo letu kuu la kuandaa siku kama hii ya leo.
Hapa na nimeanzia hapa tangia chekechea na mpaka sasa hivi ndo nishamalizia chuo, na leo nimekuja kuonana na ndugu zangu ambao leo wameweza kufanya tukio tofauti tofauti, kama hapa moja wao ni ujenzi, na sasa hivi wenyewe ndo nazidi hapa kwa support wenyewe walivyo na zaidi.
Umesema umesoma hapa na ukafanikiwa kwenda mpaka Canada, sasa hivi unasoma, si ndio? Ni kitu gani ambacho labda kilikuwa kinakuvutia zaidi wakati unasoma katika shule hii?
Shule hii niseme ni moja ya kipekee, yani ambayo inafanya uwe karibu na walimu, kuna activities hizi vitukio tofauti tofauti ambayo inafanya wanafunzi wawe pamoja, wote tufahamiane, tusome pamoja na ziada.
Nilikuwa napata tabu sana, nilikuwa nafikiria wapi nitampeleka mtoto wangu in a school ambayo atapata elimu ya kimataifa, lakini bado nilikuwa na wasiwasi kuhusu values za dini yetu ya Kiislamu. Mtoto ambaye hafanyi vitu kwa kukariri, anaelewa vitu, ana reasoning nzuri, kwa hiyo kwangu ni success.
Kipi kinakuvutia zaidi kwa mwanao sasa hivi baada ya kumleta katika shule hii?
Ni mtu ambaye amekuwa ni kama vile ameongezwa umri, yani uwezo wake wa kufikiri, kujieleza umeongezeka sana. So unakaa unajadiliana naye, ana reason, anatengeneza hoja, na sio mtu tu ambaye unaweza ukampeleka, lakini pia amekuwa msomaji mzuri wa Quran, nasoma vizuri kwa ahkamu zote vizuri, tofauti na mwanzo wakati namleta.
I give them a big applause, yani the teachers are trying a lot yani. Quran wame improve sana sana katika Quran. All the three kids from the grade 2 until the nursery kids, mashallah. They are small, they are young, they can't pronounce, but Mashallah, they're much much better in Quran, mashallah. Pia kwenye upande wa maadili ya dini wanajitahidi sana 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 walimu sana, kuanzia kuwafundisha kusali, kuwafundisha dua, kuwafundisha vitu vingi sana katika dini. Wameimprove sana. Hata kama wanafunzi wanakuwa hawana chuo baada ya shule, inakuwa ile ile inawatosha sana. Wanakuwa wanawapa homeworks za dua, leo wiki hii unakariri dua hii, kesho hii, kesho hii. Unakuta mtoto ana improve sana katika dua, especially ni wadogo wanahifadhi haraka na inakuwa ni ngumu kutoka yani katika akili zao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.